J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo kwenye Sports Info. Twende kuangaza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Paki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Social Education Center. Hiki ni chuo ambacho kimejipanga vyema kuweza kutoa mafunzo kwenye kozi zifuatazo: business studies, umeme majumbani, ushonaji wa batik na vitu kadhalika ambavyo wako navyo pale kuweza kukupa ujuzi wewe Mtanzania ambaye unanitazama hivi sasa. Cha msingi tembea katika ukurasa wa Instagram na kwenye mitandao ya kijamii kama Social Education Center, itakuwa ni vyema zaidi. Sasa baada ya mjadala mkubwa sana kupamba moto hivi sasa, mafanikio ya Young Africans kwamba yamechagizwa na Simba Sports Club, tumeona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vijiwe vya magazeti, vijiwe vya soka, watu wakiwa wanatoa maoni yao. Sasa pia tukitazama kwenye kurasa za mitandao ya kijamii hasa hasa za wachambuzi, tuko na ukurasa wa Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka EFM, ameweza naye kutoa maoni yake juu ya namna ambavyo sakata inazidi kuendelea. Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu. Wakati Jerry Muro akiwa afisa habari wa Yanga Sports Club alikuwa anawakela sana Simba Sports. Wakati ule Yanga walikuwa na Yusuf Mabud Manji kama mfadhili, baadaye akawa mwenyekiti wa klabu. Jerry alikuwa anawaita Simba wa matopeni na wao ilikuwa inawaumiza sana. Hiki kipindi ambacho Yanga ilibeba vikombe vya ligi mara 4 mtawalia ndani ya misimu mitano, ambapo msimu wa kwanza Azam ilikuwa bingwa. Simba baada ya zile kejeli waliibuka na kuitengeneza timu ambapo Kapombe, Manula, Boko ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kuweza kuiunda Simba Sports Club imara iliyokuja kutoa vikombe vya ligi misimu minne mfululizo, yaani mtawalia, huku Yanga wakihangaika. Hapa walipotengezwa ni viongozi wa Simba waliofanya usajili wa maana na kuja kuvunja utawala wa Young Africans. Simba Sports Club wakatawala mpira wa Tanzania kwa kutoa ubingwa mara 4 mtawalia, lakini pia ikaingia anga za kimataifa kwa kucheza group stage ya CAF Champions League na hatimaye robo finali yake ikajenga utawala huko ambako mpaka sasa imecheza robo finali 4 kwa jumla, huku 3 zikiwa za CAF Champions League lakini moja ya CAF Confederation League. Pia imecheza African Football League kwa mara ya kwanza kwa timu ya kwanza kutoka Tanzania. Wakati wote huo Yanga walikuwa wanaumizwa na mafanikio ya Simba, wakajipanga na sasa wameibuka baada ya viongozi wako kufanya homework yao vizuri, na sasa Young Sports Club wamecheza fainali ya CAF Confederation Cup na sasa wako robo fainali ya CAF Champions League. Haya ni mafanikio na wanaopaswa kupongezwa ni viongozi wa Yanga kwa kufanya kazi vizuri na kuifikisha klabu yao hapa ilipo hivi sasa. Nimepata tabu sana kusikia kwamba eti Mo Dewji ndo anapaswa kupongezwa kwa mafanikio ya Yanga. Nikajiuliza wakati ule wa Manji, kwa hiyo Manji na Jerry Muro ndo alipaswa kupongezwa? Anauliza Jemedari Saidi. Hapana, jibu ni hapana. Hapana, wanaopaswa kupongezwa ni viongozi walifanya kazi vyema kwenye majukumu yao ya vilabu wakati huo na kufikia mafanikio tajwa, sio waliohamasisha.
Ni wao waliotenda. Tukubaliane, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu. Viongozi wa Yanga wapewe pongezi zao kuifikisha timu ilipo sasa, wala si Mo Dewji. Ameweza kuzungumza hivyo, ameweza kuandika hivyo Jemedari Said kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kumpinga Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club pia na klabu ya Simba, kuweza kuzungumza mafanikio ya Young Africans kufika katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika imechagizwa na Mo Dewji pamoja na Simba Sports Club. Jemedari Said anapinga tena kwa herufi kubwa, anasema hapana, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu, kwamba Young Africans uongozi unapaswa kuweza kupewa pongezi kwa namna ambavyo wametekeleza majukumu yao ipasavyo mpaka Young Africans inapata mafanikio haya ambayo wamepata kwenye misimu miwili mfululizo ya hivi karibuni. Wewe pia una maoni gani? Je, ni kweli unaungana na Ahmed Ally kwamba mafanikio ya Young Africans wa kupongezwa wa kwanza ni Mo Dewji, alafu wa pili ni Simba Sports Club, au unaungana na Jemedari Said aliyosema kwamba mafanikio ya Young Africans wa kwanza kuweza kupewa pongezi ni uongozi wa Young Africans kwa kuweza kutekeleza vyema majukumu yao kuhakikisha Young Africans inafika hapa ilipofika? Fursa ni kwako kuweza kudrop your comment, kutoa ujumbe wako mfupi, itakuwa ni vyema zaidi na wewe kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe, subscribe YouTube channel yetu kwa kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Social Education Center. Fika pale Morogoro kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata ujuzi kwenye kozi tofauti tofauti, kozi za kijamii ambazo wao jukumu lao ni moja tu, kuweza kutoa. Social Education Center ni fahari yako kuweza kupata ujuzi kwa gharama nafuu sana. Tembelea katika mitandao ya kijamii kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata maelezo kabambe kuhusiana na Social Education Center. Mimi naitwa Clinton F. Mark Bode Sabro Machine Bro Computer. Instagram napatikana kama @director Tony Mark, itakuwa ni vyema zaidi.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.